Surat At-Tin imeteremka Makka. Mwenyezi Mungu anaapa katika sura hii kwa matunda mawili yenye baraka na pahala pawili pazuri, ya kwamba yeye hakika amemuumba mtu kwa njia kunjufu kabisa, kwa kumkamilishia akili na uwezo wa kutaka na kutotaka na mengineyo katika sifa za ukamilifu. Kisha aya zikataja kuwa mtu hakusimama kwa mujibu wa alivyoumbiwa, bali akateremka kwa daraja mpaka akawa wa chini kabisa, isipokuwa walioamini na wakatenda mema kati yao. Hao Mwenyezi Mungu amewakunjulia vipawa. Kisha sura imewageukia kuwakemea wanaokadhibisha kufufuliwa baada ya kudhihiri dalili zote za uwezo wa Mwenyezi Mungu na habari za hikma yake.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
والتين والزيتون
Na hapa kwa tini na zaituni,
وطور سينين
na kwa mlima wa Sinai,
وهذا البلد الأمين.
na kwa mji huu wenye amani.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Bila shaka tumemuumba mtu kwa umbo lililo bora kabisa.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Kisha tukamrudisha kuwa chini kuliko walio chini.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Lakini wale walioamini na wakatenda mema, hao watapata ujira usiokwisha.
فما يكذبك بعد بالدين.
Basi ni kipi baadaye kitachokukadhibishia malipo?
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Kwani Mwenyezi Mungu si mwadilifu kuliko mahakimu wote?